Watanzania kujikita katika kuimarisha miundombinu ili kukuza uchumi, kwani kuimarika kwa miundombinu ya usafirishaji ni muhimu kwa shughuli mbalimbali kama kilimo na biashara.
Akizungumza na wadau wakati akifungua mkutano wa miradi ya ubia katika ujenzi wa miundombinu kati ya Tanzania na Japani uliofanyika jijini Dar es Salaam, Waziri Mkuu amesema sekta binafsi inasaidia katika ujenzi wa miundombinu na sekta ya usafirishaji kwa ujumla, ambapo ni muhimu kwa vile inasaidia kuboresha maisha ya watu.
Tanzania and Japan have been working together in a number of programs which aimed at strengthening cooperation and improve socio-economic development of our people. Japan, that has a state of the art, technology and experience in infrastructure development, has been of great help in assisting Tanzania development it is in its infrastructure. To achieve sustainable economic growth, the government of Tanzania has put forward various guidelines, policies and programs as key to tool to attain desired goal and objectives.
Waziri Mkuu Majaliwa amesema mkutano huo utaimarisha ushirikiano kati ya Tanzania na Japani na kutoa fursa ya kubadilishana ujuzi kwa wakandarasi, washauri, kampuni za biashara na uhandisi kutoka Japani na Tanzania. Vile vile utawawezesha kujenga mtandao kwa kushirikiana na makampuni ya nchi hizi mbili. Kwa upande wake, naibu waziri wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Edwin Ngonyani amesema miundombinu ni kichocheo kikubwa cha maendeleo ya nchi yoyote ile duniani.
On public-private quality infrastructure has been organized at the right time when we have many challenges facing us during implementation of transport and ICT infrastructure. I've noted that companies from Japan have a lot of experience in construction of various infrastructure, and others have even more than 100 years of their establishment. These companies are developed in applying modern technologies in implementing transport and ICT infrastructure projects.
Naye waziri wa ardhi, miundombinu, uchukuzi na utalii wa Japani, Takatoshi Nishiwaki, amesema serikali ya Japani inapenda kubadilishana ujuzi na Tanzania katika masuala ya miundombinu. Mimi ni Faraja Kihongole, Channel 10, Dar es Salaam.